Baada ya somo ni kuandae Joyce Enos kwa ajili ya maombi.
Sikilizeni neno la Bwana toka Zaburi sura ya 100 mstari wa kwanza hadi wa 5. Zaburi sura ya 100 mstari wa kwanza hadi wa 5. Nitasoma katika Utatu Mtakatifu. Mfanyieni Bwana shangwe dunia yote. Mtumikieni Bwana kwa furaha. Njooni mbele zake kwa kuimba. Jueni kwamba Bwana ndiye Mungu, ndiye aliyetuumba na sisi tu watu wake, tu watu wake na kondoo wa malisho yake. Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu. Mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake vizazi na vizazi. Na hilo ndilo neno la Mungu.
Kanisa tuombe. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Mungu uliye hai, Mungu ketie mahali patakatifu, mahali palipoinuka, wewe ni Mungu uliyejaa rehema, uliyejaa upendo, uliyejaa fadhili ambazo fadhili zako ni za milele. Baba, tunaliinua jina lako tena kwa asubuhi ya leo. Tunakushukuru Mungu kwa sababu wewe ni mwema na mwaminifu katikati ya maisha yetu, kwa sababu Mungu tumeendelea kuona ukuu wako, tumeendelea kuona fadhili zako, tumeendelea kuona jinsi wewe Mungu ulivyowakutisha, jinsi wewe Mungu ulivyo na uweza na nguvu na mamlaka. Baba, tunasimama mbele zako, tunakurudishia sifa na utukufu, maana Mungu wetu unastahili. Baba, tazama ni siku nyingine tena ambayo Mungu umetoa kibali kwa ajili ya watu wako kufika mahali hapa katika nyumba yako ya sala, ili Mungu kuzungumza na wewe. Baba, tunashukuru kwa ajili ya neema hii, kwani tunajua ni wengi walitamani kufika siku ya leo, lakini Mungu ameshindwa. Lakini sisi ni wakina nani mpaka tufike katika nyumba yako? Baba, ni kwa neema yako tu tunakurudishia sifa na utukufu, Mungu wetu wa mbinguni, maana vyote ni vya kwako. Tazama Mungu, tunakuja mbele zako tena tukiwa chini ya miguu yako, maana tusoma neno lako ya kwamba mbinguni ni mahali pa kiti chako cha enzi na duniani ni mahali pa miguu yako. Nasi tukiwepo mahali hapa duniani tunanyenyekea chini ya mkono wako wenye nguvu, tunaomba rehema machoni pako, maana sisi si wakamilifu, tumekukosea kwa kuwaza, kwa kutenda na hata kwa kusema kwetu. Hatukustahili kabisa mbele zako hata kusimama katika nyumba hii takatifu, lakini Mungu, kwa ajili ya neema yako tuko mahali hapa. Tunakuomba Mfalme wa amani, ukatusamehe sisi sote tuliofika mahali hapa na hata wale wengine ambao hawakufika mahali hapa. Bwana, wakiwa na sababu mbalimbali, wengine ni wagonjwa, wengine wamekata tamaa kiroho, na wengine wamebanwa shughuli mbalimbali za maisha. Mungu, tunaomba rehema machoni pako kama kanisa, ukatusamehe kila mmoja mmoja, ukampe muda na ukamjalie kujichunguza na kuangalia na kuona pale ambapo amekukosea, ili akakumbuke Bwana kuomba toba machoni pako. Wewe Mungu wetu ni mwaminifu na wa haki, umesema tukiungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu hata kutusamehe maovu yetu. Asante Mungu kwa sababu ulimtoa Yesu Kristo mwanao pekee kwa ajili yetu sisi wenye dhambi. Damu yake ilimwagika pale msalabani ili ikapate kututakasa. Baba, tunashukuru kwa sababu ulitupenda sana. Tazama Mungu, tumefika tena mahali hapa, tunaomba baraka zako Mfalme, ukawabariki wa baba, wabariki wanawake, wabariki vijana wa marika yote. Mungu ukaonekane kwao siku ya leo, jinsi walivyoingia mahali hapa, wakapokee neno kutoka mahali hapa, wasitoke kama walivyoingia, bali Mungu akatoke na neno ndani ya mioyo yao. Asante Mungu kwa sababu tukikuomba lolote sawa na mapenzi yako, Mungu unalitenda. Na tunaamini ya kwamba Shangwe. Asante Mungu kwa sababu ya kusanyiko hili, maana tumekuona tangu tulivyoanza, tumekuona katika sifa, tumekuona katika matangazo. Mungu kasimame katikati ya kila mmoja. Tunaomba Mungu tamalaki ndani ya eneo hili. Tunaomba Baba uwepo wako kawe pamoja na kila mmoja wetu. Asante Mungu, tunayakabidhi yote atakayotendeka mahali hapa. Wewe unajua ratiba yetu. Mungu katembee pamoja na kila mmoja wetu. Katusaidie Baba, tukatende sasa na jinsi Mungu ulivyokusudia kwa siku ya leo. Baba, tunaliinua jina lako tukiamini ya kwamba haya tuliyoomba umesikia na utatenda, maana tunaomba katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen. Amin. Asante mtumishi. Kama tulivyosikia katika matangazo, katika wiki yote hii kina mama walikuwa na mambo mbalimbali walioyafanya na wametuandalia wimbo mzuri sana ambao unaendana na neno la leo. Basi niwaalike wanawake wote walioshiriki wiki ya idara waje hapa mbele kwa ajili ya wimbo ambao ni mfupi mzuri. Watakapomaliza huo wimbo, wale wenye igizo ambalo nalo ni fupi sana watabaki hapo hapo na wataendelea na igizo. Wanawake, nilitegemea mwe mnatembea. Karibuni kwa wimbo wa pamoja, wanawake wote waliohudhuria wiki ya maadhimisho ya idara. Baada ya wimbo huo, waigizaji watabaki hapo hapo kwa ajili ya igizo, na baada ya igizo fupi nitamwandaa Mama Flora Mashenene kwa ajili ya somo la pili. Kisha sifa na kuabudu tatuongoza kwa pambio ya kuabudu tunapoelekea kupokea neno la Mungu. Karibuni kwa wimbo kina mama, tembeeni kama askari. Mama Kahungwa na rafiki yako.
Wateule, tunyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, huku tukimtwika fadhaa zetu zote, basi nyenyekeeni chini ya Bwana. Sisi ni wateule, tunyenyekeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, huku tukimtwika fadhaa zetu zote, basi nyenyekeeni chini ya Bwana. Furahini siku zote, furahini, upole wenu ujulikane kwa watu, unyenyekevu uonekane daima, Kwa neno lolote, bali kwa kusali, kuomba na kushukuru. Msijisumbue kwa neno lolote, bali kwa kusali, kuomba na kushukuru. Haja zetu ndugu zijulikane kwa Mungu, haja zetu zote zijulikane kwa Mungu, haja zetu ndugu zijulikane kwa Mungu, haja zetu zote zijulikane kwa Mungu.